Watendaji wote serikalini lazima tujitume na tuende kwa kasi zaidi. Sekta zote zinazosimamia utoaji huduma kwa Watanzania lazima tuamke. Kuna utaratibu ambao haupendezi. Tunakuwa na injinia wa wilaya, wananchi wanaamua kujenga kituo cha afya, wanaamua kujenga darasa, wanaamua kujenga zahanati. Wataalamu hawa wanakuwepo ofisini, wanalipwa kila mwezi, wanakaa siku wananchi wakitaka kupaua jengo hilo wanawaambia mmekosea kujenga. Ikitokea eneo la aina hiyo, waziri, ikitokea eneo wananchi wamejenga darasa, wamejenga zahanati, wamejenga kituo cha afya mpaka kikafika hatua ya kupaua, alafu mtu anakwenda na mkanda nje anawaambia mmekosea, akose kazi na yeye kuanzia siku hiyo hiyo. Mheshimiwa Rais ametoa magari kila sekta, sehemu zingine pikipiki kwa watendaji wa umma. Anataka muende mkawasaidie kwenye shughuli za kujiletea maendeleo. Haya magari sio ya kuendea kwenye semina, haya sio ya kuendea kwenye mikutano, haya sio ya kuendea kutembea, ni ya kwenda kusimamia shughuli za Watanzania, kuwarahisishia kazi waweze kupata maendeleo. Nitafuatilia kila sekta. Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kila wakati, sisi wasaidizi wake tutafuatilia utekelezaji wake. Kila sekta tuende kwa wananchi, tujue eneo linalotaka shule, tujue mpango uliopo, tujue hatua zinaanza lini, zinaanzaje. Huu utaratibu wa kuwaacha wapoteze nguvu, wapoteze fedha, wakati wa kupaua tuwaambie mmekosea, tulikuwa wapi? Ama wajenge tuwaambie ikutakiwa kujengwa hapa, tulikuwa wapi wakati wanaweka tofali ya kwanza? Hii tutaifuatilia kwa ukaribu. Haya ni mambo ambayo yanawaumiza wananchi, hasa kule ambako wanataka watoto wao wasitembee eneo la mbali kwenda shuleni, wanaotaka wasitembee eneo la mbali wakina mama wajawazito kwenda kupata huduma ya afya. Tutaifuatilia.